Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, niwakaribishe tena leo Jumanne, wiki ya tatu ya Kwaresma. Tuendelee kuumega mkate tunapotafakari mambo makuu ya Mungu hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Danieli, sura ile ya 3 mstari wa 25 na ule mstari wa 34 hadi ule wa 43. Na somo letu la Injili ni kadri lilivyoandikwa na mwinjili Mathayo, sura ile ya 18 mstari ule wa 21 hadi ule wa 35. Ujumbe mkubwa tunaopata katika masomo yote haya mawili ni kutazama huruma ya Mungu kwetu, na hasa pale tunapovivaa viatu vya wale waliotusamehe na wale tuliowakosea. Na katika mizania hii ndipo tunapoona thamani kubwa na sababu kubwa ya kusamehe. Katika somo la kwanza tunamuona Nabii Azaria anaomba msamaha kwa niaba ya taifa zima la wana wa Israeli kwa sababu walimkosea Mungu, na anaomba msamaha kwa kutambua ukuu wa Mungu, uwepo wake, nguvu yake na utukufu wake katika maisha yao ya kila siku, kwa sababu ndani na katika yeye hawajawahi kushindwa. Lakini wamegundua wanapokuwa nje ya ukweli huo, uasilia huo, hawana kesho nzuri. Na hii ni dhambi. Tunapoona tumekosa, tujinyenyekeze ili tupate neema na baraka hizo za Mungu. Katika somo la Injili tunamuona Petro anamwendea Yesu, anamuuliza, je, yanipasa nisamehe mara ngapi? Je, mara 7? Yesu anamwambia si 7 tu, ila 7 mara 70. Maana yake nini? Kwamba yeyote anayekuja kuomba msamaha kwako, msamehe kutoka ndani. Haijalishi amekuja mara ngapi, ila kwa vile anaomba msamaha, msamehe, kwa sababu kwa kufanya hivyo unamponya yeye na vile vile unajiponya mwenyewe. Lakini swali la kujiuliza ni hili: kwa nini Petro amejikita kwenye mara 7? Wapendwa, tunapoenda zama kidogo kwenye maandiko matakatifu, tunakutana na swala la namba, numerology. Swala hili la namba. Hili swala la namba, kuna namba ambazo ni namba kamili zinazojitosheleza na ya kutosha. Namba 3, namba 7, namba 12, namba 24, namba 40. Hizi ni namba zilizo kamili ya kutosha. Kwa hiyo Petro anapomuuliza Yesu asamehe mara 7, maana yake anataka kumwambia hivi, je, haitoshi kwa huyu niliyomsamehe muda wa kutosha mara 7 ili nichukue hatua nyingine? Yesu anamwambia 7 mara 70, maana yake yaani kipimo cha kusamehe ni kusamehe bila kipimo, na kipimo cha kupenda ni kupenda bila kipimo. Hiyo ndio message. Na hii tunaiona vile vile katika ile sala ya Baba yetu. Kuna pale anasema utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na wale waliotukosea. Maana yake nini? Kipimo cha wewe kusamehewa ni kipimo cha wewe vile vile kusamehe. Kama hicho hakiwiani, hakuna msamaha kwa Mungu. Kwa hiyo hapa ndipo tunaposema kusamehe ni amri. Lakini Yesu akaenda zaidi kwenye maisha ya kawaida kumuonyesha Petro upendo na msamaha wa Mungu. Anampa mfano. Kuna bwana mmoja alikuwa anawiwa deni la talanta 10,000 na mkuu wake, bosi wake, tajiri yake.
Na ilikuwa asiposhindwa kulipa hili, alikuwa afungwe yeye na watoto, au wauzwe, wafungwe, au wauzwe, yani wafilisiwe kabisa, na ikibidi hata wauzwe ili ilipwe deni. Akapiga magoti, akamwambia, Bwana nisamehe, nipe muda, nitakulipa. Kweli yule tajiri yake alimsamehe. Lakini angalia mtu huyu huyu ametoka hapo muda mfupi tu akakutana na mjoli mwenzake anayemdai dinari 100 tu, kamng'ang'ania, nilipe. Jamaa huyu akasema yale yale aliyosema huyu, nipe muda nami nitakulipa. Hakuelewa, kamweka ndani. Maana ni huyu hakuonja, hakuingia kwenye viatu vya yule aliyomsamehe ili aone mazingira ya huyu aliyemkosea, ili aonje upendo wa Mungu. Na Yesu anasema huyu, watu walioko pale wanamjua bosi wake, wakampa taarifa, akamwita akamwambia, wewe si juzi tu hapa nimekusamehe na ulipiga magoti, kwa nini wewe kupasa kufanya kama nilivyofanya mimi? Basi tozea ndani. Akawekwa ndani. Cheki muono wa Mungu, mwelekeo wa kibinadamu na nini Mungu anataka kwetu. Kuna mifano mingi wapendwa, katika maandiko matakatifu yanayotuonyesha huruma na upendo wa Mungu. Twende kwenye mwinjili wa Yohana ile sura ya 8 mstari ule wa kwanza hadi wa 11. Yesu analetewa mwanamke mzinifu. Pap. Mwanamke tu, lakini yule mwanamume hakuletwa. Angalia sheria zilivyokuwa kandamizi. Na anamwambia kutokana na maandiko, Torati, Kumbukumbu la Torati, mtu huyu tomfumania ibidi apigwe mawe mpaka afe. Je, unasemaje? Nataka kumuingiza Yesu kwenye mtego. Kaangio. Yesu akaenda chini, akaandika. Tafakari. Na hapa tunakumbushwa Zaburi ile ya 130 mstari wa 3 hadi wa 4. Bwana angehesabu makosa yetu, nani angesimama? Bwana alikuwa anahesabu chini, anaandika. Yesu alipoibuka akamwambia, asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kurusha nini? Jiwe. Tunasikia walianza na wazee, wakafuata vijana. Kimya kimya, manake the message sent. Yesu alipoona wameondoka wote, anamuuliza yule mama, je, wale waliokuhukumu wako wapi? Akasema, hata mimi sifahamu Bwana. Na Yesu akamwambia, hata mimi si kuhukumu, ila acha dhambi ili upate uzima ndani mwako. Huo ndio ujumbe wa kipindi hiki cha Kwaresma, acha dhambi upate uhai. Na tunaacha dhambi tunapojongea sakramenti ile ya upatanisho, kwenye kile kiti cha huruma ya Mungu. Unapokuwa pale, usione aibu kwa dhambi, tazama utukufu wa dhambi. Na hii tunakumbushwa tunaposoma ule waraka kwa Filipo ile sura ya 2 mstari ule wa 6 hadi wa 8. Huyu ambaye alikuwa Mungu alishuka chini akauvaa ubinadamu wetu, incarnation, akamwilishwa. Yohana ile sura ya 1 mstari wa 14. Akajongea mateso, akafa kifo cha aibu cha msalabani katika unyenyekevu wote. Kwa hiyo ndugu yangu, unaposamehe mtu na ukajisikia furaha, unalipa tu sehemu ndogo ya msamaha ule mkubwa aliokusamehe wewe na mimi kwa ajili ya dhambi. Na hapa tunapotazama msalaba wa Kristo, hatufuti aliyotendewa Kristo, ila tunapotazama ule msalaba tunaona utukufu, kwa sababu msalaba ulishinda, msalaba umeshinda. Na hii katika Ijumaa Kuu tunakumbushwa pia katika tafakari, pale shemasi au padre anapofunua ule msalaba uliokuwa umefunikwa kwa kitambaa kile cha zambarau, anasema maneno haya: huu ndio ule mti wa msalaba ambao wokovu wetu umetundikwa juu yake. Njooni, njooni tuabudu. Na hii ndio sababu kubwa ya kufanya heshima mbele ya msalaba. Hii ndio sababu kubwa ya Ijumaa Kuu tunafanya heshima ya msalaba, manake tunakumbuka wokovu wetu uliotundikwa hapa. Tunalo deni la kulipa. Unapomsamehe mtu alafu bado unapata kumbukumbu, yani unapata uchungu, bado hujamsamehe. Ila unaposamehe, unapokumbuka kumuona yule mtu unapata furaha, umesamehe, kwa sababu umelipa sehemu ndogo ya msamaha mkubwa aliyokutendea Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kusamehe ni amri, kama nilivyokusema, ni lazima ili kupata uponyaji. Na swala ni hili, kwa nini ndugu yangu uumwe na mbwa alifungwa na cheni kwenye mti? Manake wewe ndio uliomfuata mbwa, sio mbwa aliyekufuata wewe. Ulimfuata mbwa mpaka akakuuma. Kwa nini sasa tunaendelea kuumizwa na kumbukumbu mbaya katika maisha? Samehe uwe huru, samehe upate uponyaji, samehe upate furaha, samehe uonje upendo wa Mungu na utukufu wa msalaba. Je, kwa kusamehe tunasahau? Hapana. Je, kwa kusamehe tunafuta the reality kwamba Kristo aliteswa akawamba msalabani na akafa na akafufuka? Hatufuti ukweli huo, ila tunapoutazama ule msalaba sasa tunauona utukufu, kwa sababu baada ya msalaba ni utukufu. Na hapa ndipo tunakumbushwa wapendwa wa Kristo, tusikimbilie utukufu tu. Hakuna utukufu pasipo msalaba. Msalaba, utukufu. Usikimbilie Jumapili tu ufufuko, kuna Ijumaa. Ijumaa yetu ipo. Kila mtu ana Ijumaa yake kwenye maisha anaishi, nadhiri anazoziishi, maisha ya wakfu na maisha uliyochagua ya sakramenti ya ndoa na kadhalika. Kuna Ijumaa kabla ya Jumapili, na hii Yesu aliona inafaa na alichagua njia hiyo, na kusema mimi ndio njia, kweli na uzima. Aliona inafaa na njia aliyochagua msalaba. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, katika hili tunajifunza nini? Kwamba kusamehe ni lazima ili tupate uponyaji, lakini kusamehe vile vile ni tafakari kubwa tunaposafiri na Kristo katika mateso, kifo na ufufuko. Kwa kusamehe ni lazima. Na kipindi hiki sasa cha Kwaresma ndio kipindi ambacho tunatafakari kwa kina na kwenda kujongea sakramenti ya upatanisho kwenye ile boksi la maungamo. Tupokee tunapoenda kukutana na Mungu wetu wa upendo na huruma, kwa sababu alitupenda upeo. Yohane sura ya 13 mstari wa kwanza. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo vile vile ni anatualika tuzame katika toba na msamaha. Tunaposoma Matendo ya Mitume ile sura ya 5 mstari wa 31 na ile barua kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 15 kwamba msamaha wa dhambi umewezekana tu kwa kupitia Kristo. Kwa sababu gani? Alishatulipia deni kubwa pale msalabani. Je, mpendwa, ni nini kinachokuzuia kusamehe? Usiwabebe watu katika maisha yako. Usibebe visasi, chuki. Hivi vinakuletea magonjwa ya kiogani, kwa mfano kansa. Wengine tunapata magonjwa ya kiogani kwa sababu tunabeba maumivu ya miaka na miaka. Hata wakati mwingine wale tukosea wakumbuke tena na wala hawana habari, lakini sisi tunaumizwa na kumbukumbu mbaya. Usiumwe na mbwa aliyefungwa na cheni kwenye mti. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, usiache kushare, kulike, kusubscribe na kucomment ili mtu wa kwanza kupata habari hii njema. Nikutakie Jumanne njema na Mungu aendelee kukubariki na tuonje upendo na furaha hasa pale tunaposamehe na tunapokuwa tayari kupatanishwa na Kristo. Nikutakie siku njema. Asante.